The scripture of this message is Revelation chapter 2, verses 8 through 11.
Maandiko ya ujumbe huu ni Ufunuo 2 mstari wa 8 mpaka 11. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
And to the angel of the church in Smyrna write, the first and the last, who was dead and has come to life, says this, I know your tribulation and your poverty, but you are rich, and the blasphemy by those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano yao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Do not fear what you are about to suffer.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Behold, the devil is about to cast some of you into prison, so that you will be tested, and you will have tribulation for 10 days.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Be faithful until death, and I will give you the crown of life.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa wewe taji ya uzima.
He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
Yeye aliye na sikio na alisikia neno ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na mauti ya pili.
He who overcomes will not be hurt by the second death.
Dear brothers and sisters in Christ and GCN viewers, in the last session, through the word given to the church in Smyrna, we examined the North Korea mission that is assigned to this church in the last days.
Wandugu zangu, dada zangu katika Kristo na watazamaji wa GCN, kipindi kilichopita maneno tuliyopata kwenye kanisa la Smirna, tulikuwa tunaangalia mission ya kwenda North Korea ambayo tumepewa siku hizi za mwisho.
I told you what kind of tribulation and persecution may come while accomplishing the mission and how it will end up.
Niliwaeleza ni dhiki za aina gani na mateso yatakayowapata watakapokuwa wanatumika vile na jinsi itakavyoisha.
When the time comes, we will enter North Korea through an open door and spread the gospel with the works of God's power.
Wakati tutakapofika tutaingia North Korea na mlango utakuwa umefunguka. Tutaingia na kueneza injili na nguvu za Mungu kule.
And soon the door will shut and the mission will undergo hardships.
Kidogo baadaye mission ile itafungwa, yani milango itafungwa na mission itakuwa na shida.
I said North Korea would close its door again because they would feel a serious threat to their system.
Nilikuwa nimewaambia kwamba watafunga milango ile sababu watakuwa wamefeel kwamba usalama wao uko hatarini.
The mission will suffer tribulation and persecution, and some will even be put into prison.
Sasa kazi ile itaweza kuleta shida, yani huduma itakuwa na shida, mateso, na watu wengine watafungwa gerezani.
The North Korean government will become vigilant as the gospel is spread quickly with the works of God's power.
Serikali North Korea watakuwa chonjo kwa sababu injili itaenezwa haraka kwao pamoja na nguvu za Mungu, na hivi watatafuta jambo la kujipa haki na kuwaua wafungwa wale.
So they will find an adequate justification for their conduct and kill the imprisoned. And I said, a 10-day refers to the length of the time period that it will take until the martyrdom.
Niliwaambia kwamba siku 10 hapa inamaanisha kipindi cha muda ambao utafikia kabla kuuawa.
A 10-day not only refers to tribulation and persecution in North Korea, but it represents all kinds of tribulations from the Lord's time until now.
Haiku kusema ni siku moja moja 10, lakini inamaanisha ni dhiki zote ambazo zimekuwa zikipatikana tangu zamani za Bwana mpaka leo hii.
And when someone is faithful to the point of martyrdom, what kind of blessing will be given to him?
Wakati mtu ameambiwa kuwa mwaminifu atakufa, je, huyu mtu atapewa baraka za aina gani?
It is in the Lord saying, "Be faithful until death, and I will give you the crown of life."
Ni ile Bwana kusema uwe mwaminifu hadi kufa nami nitakupa taji ya uzima.
The crown of life is the crown that will be given to those who reach the fourth level of faith, those sanctified people who will be going to the third kingdom.
Taji ya uzima itapeanwa kwa wale ambao watafikia ngazi ya 4 ya imani, ambao ni watakatifu wa kuingia kwenye ufalme wa tatu.
But it doesn't mean that those who die a martyr can go only to the third kingdom.
Haimaanishi kwamba wote watakao uawa kwa ajili ya Injili wataingia kwenye ufalme wa tatu.
If they have been faithful in all God's house,
Kama atakuwa mwaminifu katika kila hali ya nyumba ya Mungu, ataweza kuingia New Jerusalem pia.
they can go to New Jerusalem as well.
Kwa kweli, kuingia ufalme wa tatu hata hiyo si rahisi yenyewe, lakini bado ujue sio vigumu.
Actually, entering the third kingdom is not an easy job. Well, of course, it's not difficult either, but they have to strive against sin to the point of shedding blood in order to abstain from every form of evil.
Ila hapa inabidi mtu apigane vita vya dhambi hata kuimwaga damu, ndio kwamba ajiepushe na kila aina ya uovu.
However, if they can give up their fleshly life for the Lord, even by dying a martyr, there are surely the people who will resist sin to the point of shedding blood and eventually accomplish sanctification.
Lakini mtu kama huyo ataweza kuacha maisha yake ya mwili kwa ajili ya Bwana hata kuuawa. Watu kama wale ni watu ambao wanapatikana ako na imani piganayo na dhambi kiasi cha kumwaga damu na atafikia utakaso.
That's why the glory of the third kingdom will be given to those who die a martyr.
Watu kama hao ndio unasikia utukufu wa ufalme wa tatu utapewa watu wa aina hiyo.
If someone could die a martyr for the Lord, wouldn't he sanctify himself if he were given more time to live a Christian life?
Kama mtu atakufa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Bwana, unadhani kwamba sio rahisi kwake kujitakasa kweli?
And further, they can also look for New Jerusalem.
Hawa ni watu ambao wako tayari hata kutafuta New Jerusalem.
If you know the glory of New Jerusalem, or at least the glory of the third kingdom, you will realize what a blessing it is to go to the third kingdom, or higher, even by dying a martyr.
Ukajua utukufu wa New Jerusalem ama utukufu wa ufalme wa tatu, utatambua ni baraka za aina gani zilizoko kuingia kwenye ufalme wa tatu ama kwenda juu zaidi, hata kama itabidi uawe kwa ajili ya Injili.
Martyrdom,
Na kufa kwa ajili ya kutetea Injili sio rahisi, lakini ikapatikana kwako kwa imani, utukufu wa mbinguni utakaopewa ni mkuu sana sana.
it's not easy, but once it's done, by faith, the glory in heaven, where we will live forever, will be very, very great. In places where gospel is preached, especially where a dictator or king persecuted Christianity, many people bled.
Kwa maeneo mengine ambayo Injili inahubiriwa, tuseme mataifa ambayo yanakataa Injili, kuna watu wengi walimwaga damu, wakasulubishwa, na wengi waliuawa kwa ajili ya Injili hiyo.
They were crucified, and they became prey to lions, and they died martyrs. It happened in Korea as well.
Ilishafanyika hata Korea vile vile.
Such people had faith.
Watu ambao wamekuwa na imani,
They had faith to die a martyr.
wamekuwa na imani hata kufa kuitetea Injili.
So, how could they not enter the third kingdom of heaven?
Sasa watu kama wale watakosaje kuingia kwenye ufalme wa mbingu?
They were Much more than that.
Ni zaidi hata kuingia mbinguni.
Therefore, please be aware of how glorious and blessed it is to abstain from every form of evil and to be faithful to North Korea mission to the point of death.
Kwa hivyo ningependa ujue utukufu na raha iliyoko kusema umejiepusha na kila aina ya uovu na umekuwa mwaminifu hata kutumika North Korea hata kama utauawa.
Besides, martyrdom in North Korea mission will yield fruit continually.
Isitoshe, mauaji ya injili itakayofanyika North Korea itazidi kuzaa matunda.
That's because among those who will witness such martyrdom, there will be many people who will become like the dying grain of wheat,
Ni kwa sababu kati ya wale ambao wataona mauaji yale yakifanyika watakuwa tayari kujitoa kuwa mbegu ya ngano inayokufa na injili ienezwe.
to preach the gospel. So it's important that someone from outside goes in there to preach the gospel with the resolution of martyrdom.
Ni muhimu sana mtu kutoka nje aingie ndani kule ahubiri injili akiwa anajua atauawa.
But it will also become
Juu ushuhuda ule utakuwa ni nguvu kuu, kwani kama watu wa ndani watakuza imani yao wataweza kuongeza kueleza injili zaidi.
great strength if the people inside can grow their faith and preach the gospel with the same resolution. The martyrdom of the few people will be like a detonator, igniting the fire for the preaching of the gospel from within.
Kuuawa kwa watu wachache kwa ajili ya injili itakuwa ni kama mlipuko umeanzishwa, ama moto wa kulipua bomu fulani ya injili utakayoanza ndani kwa ndani.
The reward for martyrdom itself is great, but since its influence over salvation of the countless souls is so great, the reward given for this will also be great.
Na thawabu ya kuuawa kwa ajili ya injili ni kubwa, lakini tena kwa sababu imefanyika ndio kueneza injili, thawabu yake itakuwa kuu juu watu wengi wataweza kuokolewa kwa kitendo hicho.
Then most members who are not assigned to a duty in North Korea mission, what should they do in order to receive the crown of life and more than that?
Washiriki wengi ambao hawajapewa kazi na jukumu la kwenda North Korea watafanya nini ndio kwamba nao pia wafikie kupewa taji la uzima au zaidi ya hiyo?
From now on, I'll explain the general meaning of the word given to the church in Smyrna.
Na hiyo ndio nataka nieleze sasa maneno ya jumla kuhusu kanisa la Smirna.
The Lord says, indeed, the devil is about to throw some of you into prison, that you may be tested, and you will have tribulation 10 days.
Ikasema kwamba na huyu ibilisi atatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe kwa siku 10.
As I explained in the last lecture, the devil is the evil spirit that causes people to commit sin in action.
Kama ambavyo nilieleza kwenye kipindi kilichopita, ibilisi ni roho mchafu anayesukuma watu kutenda dhambi matendo yenyewe.
And they bring tribulation and persecution for the price of the sin.
Yaani wanaleta dhiki na mateso kama malipo ya dhambi.
The Lord says that such a devil is about to throw some of them into prison that they may be tested.
Bwana akasema ibilisi kama huyo anajitayarisha kutupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
The enemy devil cannot throw just anyone into prison and test them.
Ibilisi adui hawezi akatupa watu gerezani tu ovyo kuwajaribu.
Prison is a place where people are sent to pay the price for the violation of a certain law.
Gereza hapa ni mahali ambapo watu wanawekwa ili kwamba walipie makosa na dhambi zao.
Therefore, the existence of prison proves the existence of the law and of the people in charge of the law.
Kwa hivyo kusema kuna gereza hapa inamaanisha kwamba kuko na sheria kati ya watu wale na kuna wasimamizi watawala wa sheria ile.
Just as there is law in this world, and the judgment is made by law according to its sin, there is a law in spiritual realm.
Na kama vile kuko na sheria hapa duniani, hukumu inafanywa vile vile kulingana na dhambi zake.
When people live by the truth, they are protected by God.
Vile vile katika ulimwengu wa roho, watu walioishi katika kweli wanalindwa na Mungu.
But when they violate it, they are given tribulation or persecution by the enemy devil and Satan.
Lakini watu ambao wanavunja sheria hizo wanapewa dhiki na mateso kutoka kwa Ibilisi, adui na Shetani.
They pay the price of their violating the truth and committing sin.
Unapata watu kama wale wanalipa gharama kubwa juu ya kukosa.
Especially the deed of the flesh, which is sin committed by the instigation of the devil, will be followed by retribution according to its gravity.
Sana sana matendo ya mwili ambayo yanakuja kwa ajili ya kusukumwa na Ibilisi, mara moja hiyo inafuatana kulingana na uzito wake, adhabu ya moja kwa moja.
Concerning this, the Lord says, the devil is about to throw some of you into prison.
Ndio maana ukasikia kwamba na Ibilisi atatupa baadhi yenu gerezani.
The tribulation or persecution will vary, not only according to the gravity of the sin, but also the individual's measure of faith.
Mateso na dhiki ambayo inapata sio kulingana na hata uzito wa dhambi ya mtu, italingana pia na kipimo cha imani ya kila mmoja.
Even though people commit the same sin, the punishment will be different for those who have great faith and for those who have little faith.
Watu tuseme wawili wakatenda dhambi moja, malipo yake itakuwa tofauti kulingana na nani mwenye imani nzuri au la.
So even after committing the same sin, the gravity of sin is different among novice believers, those who have faith, and those who have even greater faith.
Hata dhambi imekuwa ni moja ile, adhabu yake ni tofauti ya mtu ambaye hana imani nzuri na mwenye imani nzuri.
Our Lord said in Luke 12, verses 47 and 48, and that slave who knew his master's will and did not get ready or act in accord with his will will receive many lashes.
Bwana wetu alituambia kwenye Luka 12 mstari wa 47 mpaka 48, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana.
So this slave knew the will of his master, so he receives many lashes.
Huyu mtumwa alijua mapenzi ya bwana wake, na wakati amepatikana ametandikwa sana.
But the one who did not know it and committed deeds worthy of a flogging will receive but few.
Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo.
From everyone who has been given much, much will be required, and to whom they entrusted much, of him they will ask all the more.
Kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo atataka zaidi.
I urge you to read Hebrews chapter 6 and chapter 10. It talks about why those who do the works of the flesh cannot be saved.
Inaeleza vizuri wale ambao wanatenda matendo ya mwili kwa nini hawezi wakaokolewa.
It refers to those who have faith.
Inamaanisha kuna aina ya watu wako na imani, wako na experience ya Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu.
They have experienced the Holy Spirit and the power of God. Because such people who have faith commit the works of the flesh that lead to death, but they are abandoned.
Watu kama hao wenye imani tena wanatenda matendo ya mwili yaelekea mautini, hao watu wanaotengwa juu ameendelea kutenda dhambi hata anaijua.
And they keep on committing sins even while they know they are sins.
This is an act of crucifying the Lord all over again.
Haya ni mambo ya kumrudisha Bwana msalabani tena na tena.
That's why the Bible tells us they will not be saved.
Ndio maana Biblia ikasema hakuna wokovu kwa watu kama wale.
It's not true that those who have weak faith are deprived of salvation by committing such sins that lead to death.
Sio kusema kwamba ni mwenye imani dhaifu ati ametenda dhambi ile anakosa wokovu.
If they repent and turn back, they can be saved because their faith is not there yet.
Huyo akatubu na acha dhambi yake ataokolewa juu imani yake bado.
It's different between those who have faith and those who don't.
Ni tofauti kati ya mtu mwenye imani nzuri na asiye na imani nzuri.
So likewise, the slave who knew his master's will but didn't act in accord with his will will receive many lashes.
Huyu mtumwa aliyejua mapenzi ya bwana wake na hakutenda kulingana nayo anapigwa sana.
But the one who did not know it will receive but few.
Yule mwingine ambaye hakujua vizuri amepigwa kidogo.
The slave who knew his master's will and who has been given much is the one who has great faith.
Huyu mtumwa ambaye alijua mapenzi ya Mungu amepewa amana ya vitu vingi, basi angalia kwake ni kumaanisha ako na imani kubwa zaidi, yaani amepewa majukumu mengi zaidi.
The greater your faith is, the more duties you receive. On the other hand, the slave who didn't know the master's will is the one with less faith.
Kuna mwingine hakujua mapenzi ya Mungu bwana wake vizuri, inamaanisha ni mwenye asiye na imani nzuri.
When such a difference in their measures of faith exists, God calls those of greater faith to greater account.
Kuna tofauti hapa kati ya kipimo cha imani yao. Mwenye imani kubwa anatakiwa vingi zaidi.
Those who knew his master's will and did not act in accord with his will, in other words, those who knew the will of God and didn't put into action,
Amejua mapenzi ya Mungu na hakuyatenda. Amejua mapenzi ya Mungu na hakuyaweka kwenye matendo yake. Kama huyo ataitishwa zaidi.
will be called to greater account. You've seen, those who have faith but aren't faithful to their duties were stricken by diseases, trials.
Umeona watu wenye imani nzuri na wamekosa kuwa waaminifu katika shughuli zao, wanapata majaribio makubwa zaidi.
Because they have faith, they know they should be faithful,
Maana ako na imani, anajua nafaa kuwa mwaminifu, lakini amekuwa mvivu na amekosa kutenda kazi zake.
but they are lazy and fail to carry out their God-given duties. So God cannot but turn his face away from them.
Kwa hivyo Mungu hawaangalii tena,
As consequences, they suffer from diseases, afflictions, or tribulations.
na adhabu anazipata, magonjwa, dhiki, mateso.
He also says he will ask all the more of those who are entrusted more.
Na kwa wale ambao wamepewa amana ya vitu vingi, vingi vitaitishwa kwao.
James 3 verse 1 says, "Let not many of you become teachers, my brethren, knowing that as such we will incur in stricter judgment."
Yakobo 3:1, msio walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
If you become a teacher because you have greater faith than others, you must show all the more perfect deeds according to the word of God.
Ukifanyika mwalimu kwa sababu uko na imani nzuri zaidi ya wengine, inafaa uonyeshe matendo makamilifu zaidi kulingana na neno la Mungu.
Otherwise, tribulation or persecution will follow.
Juu isipokuwa vile mateso ama dhiki itakufuata.
According to the gravity of sin, the tribulation or persecution will be different.
Inalingana uzito wa dhambi, basi adhabu yake itakuwa tofauti kati ya mtu na mwingine, vile kulingana na kipimo cha imani.
So will it be according to the measure of faith. Some will end soon. Some will come to an end as soon as you repent and turn back.
Zingine zitakwisha haraka, wengine watamaliziwa tu wakishatubu na kugeuka.
On the other hand, some others may last longer.
Upande mwingine, kuna zingine zitachukua muda mrefu, ama itabidi upitie dhiki kubwa na hata baada ya kutubu na kugeuka.
You may have to pay the great tribulation even after you repent and turn back. It would take many volumes of books to record all such cases.
Inaweza chukua vitabu vingi vingi kueleza mambo kama haya,
Representing all the cases generically, the scripture says that you will have tribulation for 10 days.
lakini kuweza kuleta jumla ya mambo pamoja, ndio maandiko yakwambia utakuwa na dhiki kwa siku 10.
Number 10 signifies a filled number.
10 ni namba iliyojaza,
It means a filled number.
hali ya kujazwa, namba iliyojazwa.
Therefore, the number 10 symbolizes that all the cases are included.
Kwa hivyo namba 10 inamaanisha kesi zote, mashtaka yote yamewekwa ndani. Dhiki ya siku 10 ni dhiki zote na mateso yote ambayo ni malipo ya dhambi.
Tribulation for 10 days includes all the tribulation or persecution that is a price for the committed sin.
Kwa hivyo tukisema
So, ultimately, the tribulation for 10 days expresses a general representation of all the tribulation that can be received in this world.
kwamba dhiki litakuwa siku 10, inamaanisha generally, kwa jumla tu, adhabu zote na dhiki zote zinazopata watu juu ya dhambi duniani.
Brothers and sisters, the Word of God includes all the messages, how a blessing or a curse can come, how everything can be prosperous, and how people can fall into tribulation or persecution.
Ndugu zangu, dada zangu, neno la Mungu ni lenye ujumbe wote. Kuna baraka, laana zitakuja aje, utafanikiwa aje, ama ni aje unaweza ukaangukia majaribio, dhiki na mateso.
Despite all this, servants of God and church workers who are in a position of a teacher do not teach people correctly, so many people still suffer tribulation or persecution.
Na isitoshe hiyo, watumishi wa Mungu ambao ni viongozi, waalimu wakose kufundisha vizuri, basi inamaanisha bado kuna watu wengi watakaopitia dhiki hizi.
I met a couple in my office, and they shared their testimony.
Kuna watu wamenitembelea kwenye ofisi yangu na wakanipa ushuhuda wao.
The husband was healed of his disease 4 years ago.
Mume alikuwa na ugonjwa wa miaka 4 iliyopita, alikuwa anasumbuka kwamba kabla washiriki hapa kwetu kanisani, mzee mwenyewe alikuwa na depression na magonjwa ya tumbo.
Before they came to this church, he had depression and a stomach disease. His mother was sick.
Mamake pia alikuwa ni mgonjwa, na hata kama ndugu alikuwa ameoa tu wakati ule, hakuwa na fedha.
Although he had just got married, he couldn't make money. So he got into an insurance company, but for 3 months, he couldn't make a single contract.
Kwa hivyo aliingia kwenye company insurance, na kwa miezi 3 ameajiriwa kwenye insurance, hakupata pesa zozote.
So He had depression and stomach disease.
Akapata depression na magonjwa ya tumbo.
Moreover,
Zaidi ya yote,
his mother was lying sick.
mama yake hajiwezi, amelala kitandani.
How could he have a desire to live?
Sasa hata mwenyewe alikosa tumaini la kuishi.
He had no desire to live
Hakuwa anajisikia kuishi tena juu ya depression.
with depression. He had no desire at all.
Ikakuwa hajisikii chochote tena.
That's why he felt he wanted to die, wanted to commit suicide.
Ndio sababu akafeel kwamba afadhali akufe na akataka kujiua.
Now he discovered that
Baadaye akaja kutambua kwamba watumishi wenzake ambao ni washindi number 1, 2, 3, 4 ni watu wa kanisa la Manmin.
employees, ranking first, second, and third, and fourth in performance were Manmin members. He has an older sister who currently belongs to Mary's Mission and was formerly a faithful worker in the Young Adults Mission in the church.
Ako na dadake mkubwa ambaye ako kwenye Mary's Mission na alikuwa mwaminifu kwenye mission ya Young Adults.
By his sister, he came to Manmin Church and registered 4 years ago during the Friday service.
Kwa neema tu akakuja Manmin Church. Basi juu ya yule ndugu yule akakuja kanisani miaka 4 iliyopita na amekuja akapona.
Then he was healed. He was healed of his depression and his stomach diseases.
Depression ilikuwa nayo ikakwisha, magonjwa ya tumbo yakakwisha. Baadaye
Afterwards, and then he prepared offerings and received my prayer for blessing.
alitayarisha sadaka na akaja nimuombee.
After receiving my prayer for blessing, he began to make contracts.
Baada ya maombi alipata baraka, akaanza kupata contracts
He was making contracts.
na akaanza kuzipata hizo contracts.
As he saw contracts being made, and his faith grew up.
Na vile aliona tu kazi inaendelea vizuri, imani yake ndio ikaongezeka, akafanya ahadi, akaweka nadhiri kwa Bwana kwamba atakuwa anatoa mafungu 3 ya 10 kwa Mungu.
So he made a promise. He made a vow to God that he would give 3/10 of his income. As a result, his insurance sales prospered.
Na mauzo yake akafanikiwa.
But after he was blessed this way, he ended up breaking God's promise because he was merely a novice believer.
Baada ya kubarikiwa kwa muda, alienda akavunja nadhiri ile, sababu imani yake alikuwa mgeni tu bado.
Naturally, he got into trouble again.
Basi unajua alipata shida tena, akarudi kwangu tena akatubu.
So he came to me and repented of it. I failed to keep my promise, but I will make sure to keep it.
Akaniambia, nilikosa kuweka nadhiri, lakini sasa naomba nitimize.
I will give 3/10 of my income.
Nakuwa natoa mafungu yangu ya kumi, mafungu 3 ya 10 ya mapato yangu.
And then he received my prayer for blessing, some offering.
Akapokea maombi yangu tena, abarikiwe.
When I met him and him and his wife in my office, I asked him how much their tithes is.
Nilikutana naye baadaye. Sasa yeye na mke wake kwenye ofisi yangu, nikawamuuliza unatoa kiasi gani cha fungu la 10?
And he said it's over
Akanieleza ni zaidi ya 1,600 ya dola, mafungu 3.
$1,600. So 3/10 of their income may be $5,000 or $6,000.
Kwa hivyo anapata kama 5,000 za dola.
Their monthly income is about $16,000.
Iwe tuseme anapata kama 16,000 za dola, na akaendelea kuongezeka katika mafungu ya 10.
And it continues to increase. They are well aware of the secrets to blessing.
Sasa unaona, baada ya kutoa hizi 5 juu amepata 16, amejua siri ya kubarikiwa na amejiongezea yo.
So they make sure to come to receive my prayer for blessing. He comes to my residence almost every week and receives my prayer.
Anakuja kwangu karibu kila wiki ili kwamba nimuombee. Matokeo imekuwa ni nini?
As a result, he was greatly blessed in a short while.
Amebarikiwa sana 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 kwenye insurance.
Compared to the last year, his tithes increased more than threefold this year.
Nikilinganisha na last year, saa hizi matoleo yake yameongezeka zaidi ya mara 3.
The secrets?
Na siri ni gani hiyo?
The secrets to blessing are all found in the Bible.
Siri ya kubarikiwa iko kwenye Biblia.
All you have to do is act by faith.
Chako tu ni utende kwa imani.
The problem is you don't
Shida ni kwamba hauweki matendo we mwenyewe na umeandikiwa siri zote kwenye Biblia.
act. And the secrets to blessing are all written in the Bible. Some people profess to believe in God, but still suffer tribulations and afflictions.
Watu wengine wanasema kwamba wanamwamini Mungu lakini wakipata shida wanakosa.
I asked these husband and wife, whether they still quarrel each other.
Mume na mke nikauliza, je, bado mnabishananga?
And they said no.
Wakaniambia hapana.
They are not having any quarrels.
Siku hizi hakuna ubishi, wanaishi kwa furaha.
They are managing happy marriage life. I asked them, who used to be the winner when they quarrel?
Nikawauliza, nani alikuwa mshindi katika ubishi ule?
The wife said it was she.
Mama akasema ndiye alikuwa anashinda.
The husband might be a good-hearted person.
Mume wake labda alikuwa mwenye moyo mzuri na alikuwa anasikia sorry kwa ajili ya mke wake juu anaona ni vile ni mgonjwa, hawezi akapata pesa za kutosha.
He must have felt sorry for his wife, because he couldn't make money with the disease and depression. That's because he couldn't protest against his wife.
Sasa bibi akianza kelele mzee aongei.
But now they say they live a very happy marriage life.
Lakini saa hizi waliniambia wanaishi kwa furaha sana.
So, how cool our God is.
Kwa hivyo hebu angalia uzuri wa Mungu wetu.
He's so cool, right?
Mungu wetu ni mzuri, yani Mungu ni wa haki, Mungu ni wa upendo.
The God of justice, God of love. He blesses us only if we live by the word and by the truth.
Anatubariki kama tunaishi kwa kweli kwa neno lile katika ukweli.
Think of his life 4 years ago.
Wewe fikirie maisha huyu jamaa miaka 2 iliyopita, ni mgonjwa, depression, tumbo, mama ni mgonjwa, na
He got depression and stomach disease. On top of that, his mother was lying sick. Although he had just married his wife.
alikuwa tu amefunga ndoa juzi juzi, and then amekuwa jiwezi, hana kazi ya maana, na amejiingiza kwenye insurance company na hapati kazi bado.
He wasn't financially capable. Didn't have a decent job. And he got into an insurance company, but didn't make any contracts for 3 months. Even So, after he met God, he lived by the word of God, prayed, gave offerings, and obeyed.
Hata hivyo, alipokutana na Mungu, alianza kuishi maisha mazuri, akaomba, akatii sadaka zake, akatii Mungu.
As a result, he was blessed to give such great amount of tithes.
Mwisho amebarikiwa kwa pesa nyingi hivi. Fungu la kumi kiasi gani?
He became healthy as well. Very healthy.
Ni afya nzuri anayo sasa.
Since some say people will be saved by unconditionally saying that they believe in the Lord, those people are still committing sins, and they don't even give full tithe or keep the Lord's Day holy.
Kuna watu wengine wasema kwamba wokovu utapatikana tu bila shaka, na hawa tunakuta hawashughuliki kutii neno la Mungu ama kutimiza mafungu ya 10.
So they encounter various accidents or tribulations.
Utapata tu kama wanapata shida tu katika imani yao, na hawajui ni kwa nini wanapata shida zote hizi katika maisha yao.
Yet still, they have no idea why they have to suffer such tribulation. Naturally, they cannot turn back.
Kwa kawaida mtu kama yule hawezi akageuka kutoka kwenye dhambi zile, lakini mtu akitimiza fungu la 10 na kuweka Sabato kuwa takatifu haimpatii garantia ya wokovu.
But giving the full tithe and keeping the Lord's Day holy itself cannot guarantee God's protection. If you are in a certain level of faith, by passing the level of new believers, you must not think that you did your duty just by giving full tithe and keeping the Lord's Day holy.
Kama uko kwenye kiasi fulani cha imani, lazima uwe umepita kiasi cha mtu mpya mgeni katika wokovu na ujiongeze imani yako kwa kutimiza Sabato na fungu lako la 10.
Stronger your faith grows, the more jobs you are entrusted to do before God.
Kama vile imani yako inazidi kuongezeka, vile unapewa kazi nyingi zaidi na Mungu, ndivyo utazidi kupata baraka.
When you were a newcomer, you were full of joy and thanksgiving from the depths of your heart during the service or prayer time, or while you were serving others.
Ulipokuwa mpya mgeni, ulikuwa mwaminifu sana kwa Bwana katika utumishi wako na sadaka zako,
But even though your faith has grown, if you worship, pray, or serve others out of a sense that you have to do it, you must know that it's already became a barrier between you and God.
na hata kama imani yako imeongezeka aje, na iwe kwamba baadaye imepatikana kwamba sio kwa moyo ule umeanza kutumika kwa shingo upande ule, kazi imeanza kuwa ni kikwazo mbele zako na Mungu. Sasa inafanyika ni ukuta wa kukuzuia sasa.
It became a wall already. Some are healed by receiving prayer only once, but others are not.
Kuna watu ambao wanapona tu baada ya ombi moja,
There's a woman who hasn't been healed despite receiving my prayer many times.
na kuna mwanamke ambaye amekaa mara kadhaa, nimemuombea na apone.
She complains of pain all over her body.
Juu ya nini? Kila wakati ananungunika tu, ananungunika tu.
I asked her, why do you whine and complain?
Namuuliza sasa, unanungunikiaga nini? Kelele ya nini?
Why don't you rejoice and give thanks?
Mbona usifurahi?
You just say, I'm sick here and there.
Kila wakati unasema mgonjwa mgonjwa. Kwani usifurahi na ushukuru?
Why don't you rejoice and give thanks? Why do you complain all the time?
Mbona wakati wako tu ni kelele tu za kunungunika?
God tells us to rejoice, pray, and give thanks.
Bwana amesema furahi na ushukuru na uombe, lakini kila wakati na uso wake unakaa kama mtu anataka kulia kila wakati.
But when I looked at her, her face was far from it. It looked like she wanted to cry. So I asked why she made such crying expression on her face.
Nikamwambia, sasa mbona kaanga ni kama mtu anataka kulia?
She answered her husband is persecuting her.
Akaniambia mume wake humsumbua sana, hata anamzuia asifunge.
He even keeps her from fasting. So I said again, doesn't he even go to work?
Nikamuuliza, kwani aendangi kazi?
Can you do it secretly at home?
Kwani hawezi ukafanya kisiri nyumbani?
She said, and he doesn't even go to work, but stays at home and persecutes her for fasting.
Ati hata aendangi kazi huyo mzee, anakaa nyumbani na anakaa ndio anisumbue tu nisifunge.
So I wondered, isn't it good for him because she consumes less food?
Nikashindwa. Si mzee anafaa furahi juu mama hakuli chakula, sasa bajeti iko sawa.
Why is she sick all over?
Kwa nini unakaa mgonjwa?
She has to know it's because of her lack of faith.
Lazima ujue ni wewe mwenyewe mama hauna imani nzuri.
God tells us to rejoice, even amidst trials and persecutions, and to give thanks in everything.
Mungu amesema furahi hata kama ni shida gani, jaribio gani, shukuru katika hali zote.
We all know why we should do so, don't we?
Tunajua ni kwa nini tunapitia mambo kama yale.
An elder from Masan Manmin Church, he received my prayer for his wife's cerebral apoplexy, and she was healed.
Mzee mmoja kutoka Masan Manmin alikuja nikamuombea juu mke wake alikuwa na cerebral apoplexy, ugonjwa wa akili kudhoofika.
His mother, who is in her 70s, was healed of terminal cancer and diabetes.
Sasa ye mwenyewe alipona terminal cancer na sukari.
The hospital, she was told there was no possible.
Aliambiwa hospitali haiwezekani kupona hata.
It was not possible to be healed. But after receiving my prayer, she was healed.
Baada ya kupokea maombi yangu akaja amepona. Kwa nini huyu mwanamke sasa huyu ako hapa mbele zangu anapiga kelele hivi?
Why is the woman whining and complaining even after receiving my prayer a few times?
Amepokea maombi mara kadhaa na haponi. Sijui kama yuko, inafaa atambue shida iko wapi.
I hope that she can realize the point.
Wewe kulalamika, kunungunika, Mungu hawezi akafanya kazi juu yako hata ukaomba mara 100 mara 1000, hakuna.
If you whine and complain, God will not work for you, even if you receive my prayer 100 times or 1,000 times. If you came with faith, you wouldn't whine and complain.
Ukija kwa imani, hautakuja ukinungunika na kulalamika.
You rather would rejoice because you received prayer with faith.
Utafurahi tu kwa sababu umepokea maombi kwa imani ile.
What did I tell you to do when you received the persecution because of Jesus' name?
Nimeshawaambia nini? Kama unateswa kwa ajili ya Bwana Yesu, Mathayo 5 imesema kwenye Beatitudes,
It's in Matthew chapter 5, the chapter of Beatitudes. It tells us to rejoice and be glad if you are persecuted because of Jesus Christ.
inakwambia furahi na kushukuru wakati unateswa kwa ajili ya Yesu Kristo.
The prophets were also persecuted the same way, and your reward in heaven is great.
Manabii waliotangulia walipata shida hiyo hiyo, thawabu yenu mbinguni kubwa.
So if you believe in the word of God, you will do so.
Ukiishi kulingana na neno
But if you do the opposite and don't live by the word, how can you see God's work?
lakini kama uishi kulingana na neno, unaenda kinyume na neno, utaona kazi ya Mungu ikitendeka aje aje.
How? If you do the opposite of what God tells you, how can God work for you?
Ukifanya kinyume na vile Mungu amesema, Mungu mwenyewe atatenda kazi juu yako vipi?
I advised you with the word of God, but you don't obey.
Nimewashauri kwa neno la Mungu, lakini hamtii.
Whenever the woman comes to receive my prayer, she whines and complains of her pain.
Mwanamke anakuja kwangu nimuombee, analia mele mele mele, kunungunika, mchungaji naumwa hivi hivi.
So, Pastor, I have pain all over. I sincerely ask her, to make positive confession and rejoice.
Anamuuliza, jameni, si ujaribu kuongea maneno mazuri na ufurahi,
Only then can she come into spirit.
ndio utaweza kujikaza kuingia rohoni.
I always tell you that once you come into spirit, everything is solved.
Huwa nawaambia kile, ukishaingia rohoni mambo yako yote yatasuluhishwa.
In addition, refinements will surely follow to make your faith stronger.
Na ujue kusafishwa kama huku kunafaa kuboresha imani yako, na ndio inafaa ikusaidie usimame imara katika kweli zaidi.
Therefore, you must make yourself stand firm in the truth all the more. No matter how trivial it is,
Haijalishi hata ni ndogo aje,
you must not speak it if it can ensnare you.
usije ukaongea neno ndogo liwe mtego kwako.
And you must try harder to make peace with everyone around you.
Inafaa ujaribu bidii yako zaidi kuwa na amani na watu wote.
That's because
Ni kwa sababu
Satan will try to accuse you of even a very small thing and interfere with you when you try to come into spirit and light.
shetani atajaribu kukushtaki hata kwa mambo madogo, na atakuwa anaingilia mambo yako ukijaribu kuingia rohoni na ukijaribu kuenenda katika nuru.
I told you about this spiritual law time and again.
Nishawaambia kuhusu sheria ya roho mara nyingi kwenye madhabahu hii.
I told you in which case a disease comes, specifically why a certain disease comes, what kind of disease comes for a specific case,
Niliwaambia ugonjwa unakuja aje, kwa nini ugonjwa fulani kuingia, magonjwa gani yanakupiga hivi na vile juu ya nini,
why financial difficulties come, why families encounters this and that problem, in what field you must look back when the tribulation or persecution continues.
kwa nini unapata shida za fedha, nishawaambia. Kwa nini family zinakuwa na shida, nishawaambia. Inafaa uangalie wapi na wapi ukipata dhiki na mateso, nishawaambia ile.
I have explained all this.
Nimewaeleza yote ile.
If you think over such words, when you suffer tribulation, you can figure out exactly what your problem was and what has been the reason for that.
Ukifikiria maneno yaliyokumbuke, saa zile pitia dhiki, utapiga hesabu na kuona shida yako ni gani na sababu yake ni nini.
And I have also told you about how to get out of that tribulation.
Nimewaambia pia namna unaweza ukatoka kwenye dhiki ile.
Most crucially, it is to repent of your sin and turn back from it.
Zaidi ni kwamba ni utubu dhambi yako na ugeuke uiache.
You must break the barrier between you and God.
Uvunje ukuta unaokuzuia we mbele za Bwana na uambatane na neno la Mungu na uwe mwaminifu mbele zake Mungu.
And then you must abide in the Word of God and be faithful in the sight of God. But what God wants is not only fleshly faithfulness.
Lakini ujue kile Mungu anataka sio uaminifu wa kimwili tu.
When he says, be faithful until death, he wants not only the faithfulness to the point of giving up your fleshly life, but he also wants spiritual faithfulness.
Anaposema kuwa mwaminifu hata mauti, hataki ule uaminifu tu wa kuacha maisha yako kimwili ovyo ovyo. Anataka sana ule uaminifu wa roho.
Then what is it spiritually to be faithful until death before God?
Na je, sasa kuwa mwaminifu katika roho ile hata katika mauti ni nini mbele za Bwana?
When we finish our lives on this earth and stand in front of Father God's throne, as much as we resemble Father God and as much as we cultivated ourselves into spirit and the light, we will be given our dwelling place and reward.
Tutakapomaliza maisha yetu hapa duniani na tuende mbele za Bwana kwenye kiti cha enzi, kulingana jinsi tumefanana na Bwana na kukuza roho ndani yetu, tena kukuza nuru ndani yetu, ndivyo itakuwa na makao yako na thawabu zako.
Neither will everyone receive the crown, nor will all of us receive the same kind of crown.
Sisi hatutapewa taji ama tupewe taji aina moja, hapana.
God of justice, who causes us to reap what we sow, rewards us with better dwelling place and better rewards depending on how much we live by the will of God by faith.
Mungu atakuwa hivi. Mungu ni wa haki na atakubariki kama ulivyopanda ndivyo utavuna. Kwema kuzuri kwako, thawabu nzuri zako zitalingana wewe mwenyewe umeishi aje kwa mapenzi ya Bwana.
If those who lived a loose believing life and those who were faithful until death before God, if both of them receive the same treatment in heaven, it is already not just.
Kama wale wameishi maisha ovyo, watu walioishi maisha ovyo na watu walioishi maisha makamilifu ya uaminifu mbele za Bwana, wakipewa kitu kimoja mbinguni wafananishwe, haitakuwa haki.
That's why God divided heaven into different dwelling places and prepared a crown and glory that is proper for respective dwelling places.
Ndio maana Mungu aligawanisha ufalme wa mbingu kuwa maeneo tofauti na kuwe na taji ati inaitwa taji ya utukufu, makao tofauti juu ya kila mtu.
So I will only briefly explain about the crowns that will be given in each dwelling place.
Yaani nitaeleza tu kuhusu taji kwa ufupi kulingana na makao ya watu.
First, for those who receive shameful salvation in paradise, there is no crown.
Kwanza, watakaookolewa tu kibahati wataingia paradiso na huko hakuna taji,
They only had faith by which they were barely saved.
sababu imani yao tu ni ile ya kuokolewa kibahati tu, hawana kazi yote ya kusema watapewa thawabu, hivyo hakuna taji.
Since they didn't pile up any rewards, they are not given any crowns. No crowns at all. Say you've worked faithfully for God for many years, or you've been a Christian
Tuseme umefanya kazi ya uaminifu kwa Bwana miaka mingi, umekuwa Mkristo
since birth.
tangu kuzaliwa,
You committed the work of the flesh that leads to death.
na baadaye umekuja ukatenda matendo ya mwili yaletayo mauti,
But you managed to repent and turn back and get salvation.
na ukaweza kutubu na kugeuka ukarudia kwenye wokovu.
You repented thoroughly by getting a disease.
Ulitubu sana na ukatoka kwenye ugonjwa, tuseme mbinguni utaingia wapi?
Where will you go in heaven? You will barely go to paradise.
Itakuwa tu bahati paradiso.
You will have no rewards. Those who go to paradise don't have any rewards or houses, no matter how long you've been a Christian.
Watu wa paradiso ni watu ambao hawana thawabu zozote, haijalishi ni Mkristo wa miaka mingapi.
Once you commit a sin that leads to death, all the rewards you have piled up in heaven will disappear.
Ukitenda dhambi iletayo mauti, thawabu zako zote zinakwisha.
Say, children hold a birthday party for their father.
Watoto wanafanya tuseme birthday party ya mzazi, alafu kuna watoto kadhaa hapa, na kati ya watoto wale mmoja ni tajiri, mwingine nusu nusu, mwingine maskini.
The father has several children. Among them are rich, the middle class, The rich, the oldest son, brought airplane tickets for an overseas trip and prepared everything, served on the party table.
Yule tajiri amekuja akanunua tiketi ya ndege, atasaidia wazazi wake wasafiri kwenda wapi sijui, alafu amewalipia gharama zote waende holiday.
But the youngest son,
Yule mdogo bado ni maskini na hana chochote,
who is very poor, brought nothing but a chicken for his father.
amekuja tu na kuku kwenye pate ile.
Who do you think is lovable and commendable?
Wazazi watapendezwa na nani sana ambaye atasifiwa pale?
The father. It's no doubt the oldest son who brought a lot or made the parents happy is commendable.
Yule mkubwa ambaye ameweza kufanya vingi ndiye atasifiwa.
The father would say, I'm so blessed because of you.
Wazazi watamfurahia zaidi, ataongelewa vizuri, atasema nimebarikiwa juu ya kupata kijana kama wewe, angalau nitasafiri overseas, umenisaidia, nitafurahia mimi na majirani, nimebarikiwa sana kuwa na kijana kama huyu.
Thank you. I can travel overseas. Because you prepared this party table, I can enjoy with my neighbors. What a blessed man I am. I am so blessed. However,
Lakini pati ikienda kuisha pale, ndugu anze kupigana, kubishana, yule mkubwa anze kukemea yule mdogo.
towards the end of the party, the brothers got into an argument. The oldest son scolded the youngest. That's all you got? A chicken?
Yaani wewe unaweza kuja na kuku tu, kuku tu, au ungejaribu kitu kingine hata vile nilivyofanya kidogo.
Don't you think you have to do at least the way I did? How could you do this to our father?
Unawezaje letea mzazi zawadi ya kuku wewe?
They started to argue like this.
Wataanza kusukumana kwa maneno,
As they got drunk, they got into an argument.
wamelewa, wamelewa na kelele imeanza.
The oldest son got angry and took pride in himself, ignoring other brothers.
Yule mkubwa amekasirika, amejivunia sana, amejisifu, amekosa kuhesabia heshima ndugu wadogo.
I brought airplane tickets for them. I prepared all this party table and stuff.
Mimi nimebaia mzazi ticket, nimelipa gharama zote za hii party, nyinyi mmekuja na nini hapa, mmefanya nini kwa party hii?
What did you do? What did you do? Moreover, the wife of the oldest son, taking pride in herself, didn't even help with the housework while her sisters-in-law worked.
Naye mke wake ameweza kujisifia, hata hakusaidia upishi nyumbani.
With all this, the relationships among brothers was broken.
Bibi wengine wanafanya kazi lakini yeye hawezi afanya juu ni matajiri.
The party turned into a mess.
Hiyo itageuza ile party ikuwe ni shida kabisa.
Now, who is it that ruined the party?
Sasa nani ameharibu hii party?
That is the oldest son.
Ni huyu aliye tajiri.
What would the father say? Would he say, Son, I'm happy because of you?
Na sasa baba atasema nini? Atamwambia kijana asante, mwanangu asante.
No. You shouldn't have come here. Why did you show up and mess things up on this joyful day?
Atamwambia hata sijui umekuja kufanya nini? Umekuja hapa kutusumbua kwa nini? Umekuja kusumbua kwa nini?
Why are you making me ashamed before all these neighbors?
Kwa nini uniaibisha mbele ya majirani?
The son didn't make the parents happy, but made them enraged and saddened.
Maanake mwisho mwisho hajafurahisha mzazi wake. Amefanya mzazi ahuzunike na kukasirika.
He broke the hearts of his parents.
Amevunja moyo wa wazazi wake.
They will say, You shouldn't have come for the party.
Na watasema hata afadhali ungekuja kutusumbua bure.
It would have been better for them not to have a party in the first place.
Afadhali hata mngekuja, hata afadhali kuwe na hiyo party kwanza ni ya nini?
So, what a party it would have become.
Kwa hivyo hata party ilikuwa nzuri, itakuwa je, imeharibika.
Can you understand?
Sijui kama unaelewa.
Can you?
Unaelewa jamani?
Although this is not the work of the flesh that leads you to death, the result is like this.
Mambo mengine hata sio kazi ya mwili ya kuleta mauti, lakini angalia matokeo, shida.
If believers commit a sin leading to death, all rewards are meaningless because they will finally end up in eternal death.
Sasa ametenda matendo ile, thawabu zote zimekuwa ni bure, hivyo mauti ya milele.
That's why all rewards they have piled up in heaven will turn into nothing.
Kwa hivyo mtu amekuwa na thawabu nyingi mbinguni, ametenda dhambi, amezifutilia mbali zote, Bwana anakasirikia ile.
Father God is enraged. So in the case, even if they manage to get saved by repenting, they can only go to paradise.
Kwa hivyo hata mtu kama yule akaweza kuokolewa kwa kutubu kwake, labda paradiso tu.
Second, those who go to the first kingdom of heaven will receive the imperishable crown.
Pili, watakaoingia kwenye ufalme wa kwanza watapewa taji ya milele.
1 Corinthians 9:25 says, Everyone who competes in the games exercises self-control in all things.
Wakorintho wa kwanza 9:25, kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
They then do it to receive a perishable crown, but we an imperishable.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, lakini tupokee sisi taji isiyoharibika.
What is the use of perishable crown? It's of no use.
Taji isiyoharibika.
Those who will enter the first kingdom are those who try to control themselves because they had faith to live by God's word.
Watakaoingia ufalme wa kwanza ni watu ambao jaribu kujizuia sana, sababu wako na imani na kuishi kwa neno la Mungu.
So they were given the imperishable crown.
Kwa hivyo wamepewa taji isiyoharibika.
So the crown doesn't have a specific name, but it has the name of the imperishable crown.
Kwa hivyo hii taji haina jina kusema ni taji gani gani, lakini kuko na jina moja, taji isiyoharibika.
It is a crown that is not perishable.
Ni taji ambayo haito, yani inadumu milele.
Third, those who go to the second kingdom of heaven will receive the crown of glory, as written in 1 Peter chapter 5, verse 4.
Tatu, watakaoingia ufalme wa pili watapewa taji ya utukufu. Petro wa kwanza 5 mstari wa 4.
People who have faith to go to the second kingdom are those who strive against sin to the point of shedding blood.
Watu ambao wako na imani ya kuingia ufalme wa pili ni watu ambao wamepigana dhambi kiasi hata cha kumwaga damu.
Their words and deeds are the light and salt of the world.
Maneno yao na matendo yao ni nuru na chumvi ya dunia.
Since they give glory to God in their lives, they will be given the crown of glory.
Na kwa sababu wanamtukuza Mungu wa mbinguni kwa maisha yao, basi watapewa taji za utukufu.
Fourth, the third kingdom is the place where those sanctified people who love God to the utmost degree will go.
Ya nne, ufalme wa tatu ni mahali pa watu waliotakasika, waliompenda Mungu sana, watu walioacha kila aina ya uovu, wakatakasika na wakaingia rohoni.
They are those who cast off every form of evil, become sanctified, and enter spirit. They will be given the crown of life as written in today's scripture.
Watapewa taji ya uzima kama ambavyo imeandikwa kwenye maandiko ya usiku wa leo.
And lastly,
Mwisho,
for those who go to New Jerusalem, because they are not only sanctified but also faithful in the all household, they will be given the most glorious and beautiful crown.
watakaoingia New Jerusalem, juu licha kutakasika kabisa, wamekuwa waaminifu katika nyumba ya Mungu. Hawa watapewa taji maridadi zenye utukufu mwingi, taji ya dhahabu ambayo Ufunuo 4:4 imeandika, na taji ya haki ambayo ni Timotheo wa pili 4:8.
It is the golden crown written in Revelation 4:4, and the crown of righteousness as written in 2 Timothy 4, verse 8. There is no discrimination. It's given to anyone.
Si ati ni ubaguzi, ni yeyote yule anaweza.
It is the crown that is given to those who are faithful to the point of death and who are sanctified.
Aliye mwaminifu hata katika mauti vile, ama waliotakasika kabisa ni vile.
Besides this, if you go to heaven, there are many kinds of crowns not recorded in the Bible.
Kando na hayo, ukiingia mbinguni kuna taji mbalimbali ambazo hata hazijaandikwa kwenye Biblia.
The Bible records only a few. There are many other crowns other than this.
Biblia imetaja chache tu, lakini kuna zingine nyingi.
Don't you think you should try to qualify to receive at least the crown of life?
Wewe kwani angalau si ukapata taji ya uzima ukiingia mbinguni?
The crown of life.
Na ndio kwamba ufike pale inabidi mwaminifu hata mauti.
To do so, you have to be faithful until death. To be faithful until death is the faith of martyrdom.
Kuwa mwaminifu hata mauti ni kufikia hata kuuawa kwa ajili ya Injili.
To a vassal, being faithful to his king until death means to sacrifice his life for the country and to give up his life for his king.
Mtumishi kuwa mwaminifu kwa mfalme wake hata mauti inamaanisha ako tayari kutoa hata uzima wake ili kwamba akinge mfalme na nchi yao, vile na Mungu tu.
It is the same in the sight of God.
Ufalme wa tatu ambao kuna taji ya uzima ni mahali pa watu ambao wamependa Mungu zaidi na wametakasika.
The third kingdom, where a crown of life is prepared, is the place where only those who love God to the utmost degree and are sanctified.
Watu kama wako na imani hata ya kuuawa kwa ajili ya Injili na wako tayari kufa katika hali zozote kwa ajili ya Bwana.
Such people have the faith of martyrdom to give up their life for the Lord in any given situation. But you must not think that martyrdom is the faithfulness to give only the life of the flesh.
Lakini usifikirie kwamba kuuawa kwa ajili ya Injili ni uaminifu tu wa kufa mwili. Hapana.
Of course, when you are faithful to God, it is natural that you should be faithful to give up your fleshly life, just like many forefathers of faith.
Ukiwa mwaminifu kwa Mungu ni kawaida utakuwa mwaminifu hata kama ni kutoa uzima wako duniani, vile babu zetu wa imani walifanya.
It does not stop there, though.
Haishii pale bado.
Spiritual martyrdom, in other words, a life with a resolution of martyrdom is also important.
Kuna martyrdom mwingine, kufa kwa ajili ya Injili kwa namna nyingine ya rohoni, hii ya kujikatia kauli ya uzima wako mwenyewe.
In order to please God, you must resolve not to compromise with the world and to abstain from every form of evil by resisting to the point of shedding blood and striving against sin.
Ukitafuta kupendeza Mungu, unakata kauli ya kwamba hautaenenda kulingana dunia. Utajiepusha na kile na uovu, kukataa dhambi na kuzipiga vita hata kama ni kumwaga damu.
Then the self dies and only the word of God, which is the truth, will remain in your heart.
Sasa ule utu ubinafsi utakufa na neno la Mungu ambalo ni kweli litabaki moyoni mwako, na utakuwa unaishi kwa hakika ya neno la Mungu.
And you will live exactly by the word of God. When Apostle Paul said, I die daily in 1 Corinthians 15:31, he said it with this kind of a spiritual meaning of
Paulo mtumishi wa Bwana alisema nakufa kila siku katika Wakorintho wa kwanza 15:31. Hii ndio aina ya uaminifu naongea, yaani huu ndio aina ya roho, maana ya roho ambayo najaribu kueleza.
if you continue to die day after day, there will be nothing left to die.
Ukiendelea kufa kila siku, hakuna kingine kitakufa ndani yako zikiisha zote.
What will remain in you? Only the truth, the Word of God, Jesus Christ our Lord, will remain.
Kitakachobaki ndani yako ni kweli tu, neno Yesu Kristo peke yake. Roho ndio itabaki tu, utabadilika kuwa mtu wa rohoni.
Only Spirit will remain. Your heart has changed into spirit. If your heart has become sanctified without any form of evil, the Spirit will be the only thing that remains.
Ukitakasika hivi bila uovu wowote ndani yako, roho ndio itabaki tu. Roho tu ndio itabaki.
Only Spirit.
Na mpaka ufike pale, lazima utakufa kila siku, na mambo yote umekuwa ukiweka ndani yako, tamaa za macho, tamaa za mwili na kiburi cha maisha, utazitoa.
Until you reach this far, you must die day every day. All things you have input in yourself, such as the lust of the eyes, the lust of the flesh, and pride of this life, you must get rid of all this.
Ukishatoa tabia zote za dhambi na uovu na mwili hivi, utaweza kutimiza neno kikamilifu na kufa kila siku.
After you completely cast off all sinful natures and the original sin inherited from your parents, you fully accomplish the word, I die daily.
Juu ya kufa kila siku, Yesu ndiye atakuwa amebaki anaishi ndani yako.
Because you die every day, only Jesus Christ lives in you in the end.
Moyo wako utakuwa umebadilika kuwa ni moyo wa kweli, moyo wa roho.
Your heart has changed into the heart of truth.
Ambao utu wao umekufa, yaani wameacha kile ile maovu mbali nao, watatenda kazi zao vizuri na watakuwa wanamlilia Bwana kwa sauti sana katika maombi yao, wakiombea nafsi wanaokufa juu juu wamewapenda.
Those whose self completely died and who cast off every form of evil will manage their given duties very well, and they will cry in their prayers out of their love for dying souls. Like this, if a sanctified man is faithful until death with a holy heart, this is the faithfulness until death that God truly desires.
Vivi kama mtu aliyetakasika amekuwa mwaminifu katika kazi zake hata mauti kwa moyo mtakatifu, huu ndio uaminifu hata mauti ambao Bwana anataka. Mungu anatamani uaminifu wa aina hiyo.
By the way,
Na ujue,
even if you think, I'm being faithful until death, it does not mean that your faithfulness is recognized by God.
na hata ukiwaza mimi niko mwaminifu hata katika mauti, haimaanishi uaminifu wako umetambulikana na Mungu. Hapana.
In order to be qualified
Ndio kwamba ukubalike na uhitimu kupata taji ya uzima, lazima upite mitihani.
for the crown of life, you have to pass befitting tests, and you should be recognized by God.
Upite mitihani ambayo itabidi ufikie kusema umetambuliwa na Mungu.
James 1:12 says, Blessed is a man who perseveres on the trial, for once he has been approved, he will receive the crown of life which the Lord has promised to those who love him.
Yakobo 1:12, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima ambayo Bwana amewaahidia wampendao.
Blessed is a man who perseveres on the trial.
Heri astahimilie majaribu,
He's the one who resists sin to the point of shedding blood.
anayekataa dhambi hata kwa kuimwaga damu, amejiepusha na kile ile maovu, amekubali kutakasika.
He abstains from all forms of evil and becomes sanctified. Once he has been approved, he will receive the crown of life, which the Lord has promised to those who love him.
Akishapita pale atapewa taji ya uzima ambayo Bwana amewaahidi wampendao.
By doing what God tells him to do, by not doing what God tells him not to do, by keeping what God tells him to keep, and by throwing away what God tells him to throw away, he fully accomplishes the words in him.
Amefanya kile Bwana amesema kifanywe, ameacha kile Mungu amesema tuachane nacho, ameshika ambayo Mungu ametuambia tushike, na ametupa mbali mambo ambayo Mungu amesema tuachane nayo kabisa. Ametimiza neno jinsi lilivyo, ametimiza neno na amri za Bwana.
He accomplishes the words and commandments. Then he will be approved.
Huyu amekubalika mbele za Bwana, basi taji ya uzima itakuwa yake.
Then the crown of life will be given to him. In other words, the crown which the Lord has promised to those who love him.
Yaani taji ambayo Bwana ameahidi wampendao.
Here the verse says, to those who love him.
Inasemaje hapa? Kwa wale wampendao.
According to the Bible, what is it to love God?
Kulingana na Biblia, kupenda Bwana ni nini?
To love the Lord. It is to keep the commandments.
Kupenda Bwana ni kushika amri zake zote.
If you fully keep the commandments, which means you don't, I mean, you do what you're told to do, not do what you're told not to, and keep what you're supposed to keep, and throw away what you're supposed to throw away.
Ukishika amri zake zote, inamaanisha unatenda vile umeambiwa utende, umeacha kile umekatazwa, umeshikamana na ambayo umeambiwa ushikamane nayo, na umejiepusha nayo umeambiwa ujiepushe nayo. Huku ndiko kumpenda Mungu.
This is to love God.
Kwa hivyo atapewa taji ya uzima ambayo Bwana ameahidi wampendao.
So he will receive the crown of life, which the Lord has promised to those who love him. Once you obey the word and completely keep the commandments,
Ukitii neno na ulishike amri zile uzishike, hautakuwa na uovu ndani yako.
you will have no forms of evil in you. You will love even your enemies, as the Bible says, love your enemies.
Utakuwa wa kupenda hata adui yako, vile Biblia inasema penda hata adui yako. Hivyo kupewa taji ya uzima lazima uvumilie katika majaribio mpaka ukubalike na Mungu mwenyewe.
Likewise, to receive the crown of life, you must persevere on the trial, and you must be approved by God himself. When Abraham was told to give his son Isaac as an atoning sacrifice, he passed the test in thankfulness so that he was approved as righteous.
Wakati Ibrahimu aliitishwa mwanawe Isaka kuwa dhabihu, alipita mtihani kwa shukrani, hata akakubalika mbele za Bwana kuwa mwenye haki, akawa baba wa wenye imani wote.
Then he became the father of all believers, didn't he? He commanded Abraham to sacrifice his only son, Isaac, whom he gave birth to at the age of 100.
Mungu aliambia Ibrahimu aende amtoe mwanawe kuwa dhabihu ambaye alimzaa katika uzee wake wa miaka 100.
Isaac was the seed of promise.
Isaka alikuwa mzao mteule wa Bwana na Mungu amemuitisha kuwa dhabihu, na inamaanisha Ibrahim amchinje, achune ngozi yake, amkatekate na mpange nyama zile juu ya kuni na azitie moto, dhabihu ya kuteketezwa.
God told him to give Isaac as a burnt sacrifice. Abraham had to skin his son, to skin him off, put him on the firewood, and sacrifice him as a burnt offering. But how did Abraham act in this test?
Ibrahim alifanya nini pale?
Did he ever show resentment?
Yeye alichukizwa, aliogopa, alisema amen na akatii, si ndio?
Did he mourn? Did he complain? He only said amen, and he obeyed, didn't he? The same applies to you too.
Vile na wewe pia, kama utasimama kwenye mwamba usiotingishika, hata ijalishi ni jaribio nzito namna gani, utajaribu kuwa mwaminifu hata katika mauti na kustahimili kupita mtihani wote kwa furaha.
If you truly stand on the unshakable rock, no matter how unimaginably huge the trial becomes, you will be faithful until death and endure and pass the test with joy. Apostle Paul confessed in Romans 8:35, "Who will separate us from the love of Christ?
Mtume Paulo akasema kwenye Warumi 8:35, nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Will tribulation, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword?"
Ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Nothing can separate us from the love of Christ.
Hakuna kitakachotutenganisha na upendo wa Kristo.
If you have such love for the Lord, you will be able to faithful with all your life to the church, which is the body of the Lord, and to the shepherd, and to its congregation.
Ukiwa na upendo aina hiyo kwa Bwana, utaweza kuwa mwaminifu kwa maisha yako yote kanisani, ambao ni mwili wa Bwana, na kwa mchungaji na kwa ushirika ule.
Through this faithfulness until death, may you all receive at least the crown of life and more.
Kwa uaminifu wa aina hii ulio katika hata mauti, naomba angalau kapate taji ya uzima na zaidi, katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. We'll look into the Lord saying, "He who overcomes will not be hurt by the second death."
Tutaangalia kusema yeye ashindaye hatapatikana mauti ya pili kwenye somo lijalo.
In the next lecture. Dear brothers and sisters in Christ, this church is currently accomplishing the world mission greatly.
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, kanisa hili tunafanya kazi kubwa duniani kote, na siku zijazo tutafanya kueneza ufalme wa Mungu kwa ukuu zaidi.
But in the future, we will accomplish the kingdom of God all the more greatly. Also, we will quickly build the Canaan Sanctuary and the Grand Sanctuary to accomplish God's will and His providence.
Tena ujue kwa haraka tutajenga Canaan Sanctuary na Grand Sanctuary, na hapa tutakuwa tumetimiza makusudi ya Mungu na mapenzi yake.
But to do all this, this church definitely needs spiritual warriors who can truly be faithful until death, and those with resolution of martyrdom who can sacrifice themselves for the kingdom of God.
Lakini ndio kwamba yote ifikie, kanisa hili linahitaji watumishi wa rohoni ambao watakuwa waaminifu hata katika mauti, ambao wako na uamuzi wa kufa kwa ajili ya Injili, wakiwa tayari kujitoa maisha yao kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Just as Christianity was able to be spread all over the world by the price of blood of martyrdom, this church needs its congregation's prayer, effort, and faithfulness until death to accomplish the great providence in the last days.
Kama vile tu Ukristo uliweza kuenea kote duniani kwa gharama ya damu ya ndugu zetu wale, kanisa linahitaji maombi ya jumla pamoja, bidii na uaminifu hata kama ni kufa, ndio kwamba tutimize makusudi makubwa ya Mungu hivi siku za mwisho.
Through 2002 India Miracle Healing Prayer Festival, God reclaimed the price of the blood of Thomas, who died a martyr in India 2,000 years ago.
Tulipofanya crusade ya India mwaka 2002, Mungu aliweza kujilipisha damu ya Toma aliyekufa India zamani hizo za 2000 ya miaka iliyopita.
In such ways, the blood of your martyrdom will surely yield the fruit.
Na angalia kama matunda ya India yalipatikana kutokana na damu ya Toma, matunda mengi zaidi yapatikana.
Such people who are able to accomplish the duty with the resolution of martyrdom, along with me, are very much needed.
Basi watu ambao waliweza na wanaweza kufanya kazi kwa uaminifu kama pamoja nami wanahitajika sana.
God chose this church and called its congregation for this time.
Mungu amechagua kanisa ili ameita washiriki wa kanisa ili kwa ajili hiyo siku hizi.
And He has refined you with the word of sanctification, and He is revealing the people of Spirit one by one.
Amewasafisha kwa neno lake na anafunua watu wa roho mmoja mmoja.
But it doesn't mean that God's will and providence is accomplished only by a few individuals who have been revealed.
Na hiyo haijamaanisha tumetimiza mapenzi ya Mungu tu ama yatatimizwa na watu wachache. Hapana.
Each one of you is so precious.
Kila mmoja wenu ni wa dhamana sana.
Your devotion and deeds to stand fast and guard your position are a great help to this church and to me.
Kujitoa kwako na matendo yako, kuimarika kwako na kujikinga we mwenyewe ni msaada kwenye kanisa hili na kwangu pia.
But we shouldn't be satisfied with it.
Tusije tukatosheka na hiyo tu.
I hope that you will receive not only the crown of life, but also the golden crown and the crown of righteousness by spiritual faithfulness of giving up life.
Natumainia kwamba usiangalie tu taji ya uzima, lakini bado taji ya dhahabu na taji ya haki, kwa kuwa mwaminifu hata kama ni kufa, hata kama ni kufa.
May you adorn yourself with the brightly shining crown and stand in front of the throne of glory of God.
Naomba ukajipambe kwa taji inayong'aa sana ukiwa umesimama mbele ya kiti cha utukufu wa Mungu.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba.
Let's think over the message and pray together.
Tuwazie kuhusu ujumbe huu alafu tuombe pamoja.
Hallelujah, Father God.
Haleluya. Baba Mungu, asante kwa ajili ya neema na upendo zako.
Thank you for your grace and love. Father, bless this message we heard today to become faith and life in us.
Baba, bariki ujumbe huu ambao tumesikia leo ufanyike kuwa imani na uzima kwetu.
Father,
Baba, asante.
thank you. Bless them
Wabariki
to receive the crown of life, the golden crown, or the crown of righteousness.
ili wapate taji ya uzima, wakapata taji ya dhahabu, taji ya haki.
Bless them quickly to abstain from every form of evil
Wabariki ndio kwamba wajiepushe na kila aina ya maovu,
and be faithful until death, so that they may become your truly pleasing children.
na wabariki ndio kwamba waaminifu hata katika mauti, ndio kwamba wafanyike watoto wa Mungu kweli kweli wakupendezao.
Father God, thank you.
Baba, asante.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Amen. Hallelujah. Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance.
이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서. GCN 방송 시청자들, 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전, 그리고 전세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers, and those who are watching via satellites, cables, and the internet all over the world, transcending space and time. Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Let all the trials and afflictions leave them.
머리부터 발끝까지 오장, 육부, 뼈, 마디마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues, and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단
In the name of the Lord Jesus Christ, I command The enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities go away. Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria. Be cleansed and made well.
기침, 열, 몸살,
All epidemic diseases such as colds and fever go away from them. Protect them from any kinds of germs and viruses and bacteria.
위암, 폐암,
Heal them of all kinds of cancers like stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's diseases, thyroid diseases, and all inflammations. Let them be made whole from polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others. Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia. Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases. Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump. Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes and the deaf come to hear and mute begin to speak. Heal them of after effects of all kinds of accidents. Restore their ruptured and broken bones. Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
열도 물러가라. 아버지 흉터도
Father, let there be no scars left.
원합니다. 마약을
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
하여 주옵소서. 잉태의
Father, please bless them to conceive a baby.
축복을 받으라.
Bless them to conceive a baby. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
사자들도 물러갈
Go away, you evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness. Loosen all bonds of wickedness and darkness, and go away from them. Let the light shine on them.
임하라. 아버지
Father God, give them strength to cry out in their prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
성령의 불담
Please protect your children, their home, their business, and their work by the fiery hedge of the Holy Spirit, with the heavenly host and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
마음과 생각
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God.
하여 주옵소서.
Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they do.
축복하여 주시기를 원합니다. 나는
Let them confess and testify to the living God, I've met God, I've experienced God, and received His answers and blessings.
주옵소서. 아버지
Father God, thank you. Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
기도하옵나이다.
Amen.
GCN.